Kamishna wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara anaongoza kikao cha kupokea maoni kuhusu matumizi ya Maisha Card inayotarajiwa kutumika kama kitambulisho cha kitaifa. Ni zoezi ambalo limewahusisha baadhi ya wakazi wa Nakuru, kama anavyotueleza sasa moja kwa moja Evans Asiba kutoka kaunti hiyo ya Nakuru. Evans.
Naam, Nimrod, ni hakika kwamba ni mazungumzo tu ambayo yatakuwa ya wiki mbili yakianza hii leo ikiongozwa na yule kamishna kaunti uliyotaja Loyford Kibaara akiwa mwenye kuwapokea hapa na kuzungumza na baadhi ya viongozi. Vile vile tu niseme tu kwamba wale wanaosimamia usalama katika kaunti ya Nakuru wote, lengo likiwa la kuhakikisha kuwa matumizi yale ya Maisha Card uliyosema yamehusisha Wakenya na Wakenya wameamua iwapo kuna haja ya kutumia aina hiyo. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na kamishna Loyford Kibaara atuambie pengine mpangilio huu wa wiki mbili hii leo itakuwa nini tunachotarajia ukiwa tu hapa hivyo. Pengine tuambie hii leo mkutano huu ni leo ni akina nani mnakutana nao, na pengine tuambie pia utupatie ratiba ya wiki hizi mbili tunachotarajia katika kaunti hizi ndogo 11.
Asante sana Asiba na good morning. Leo majina yangu ni Loyford Kibaara, County Commissioner Nakuru, na leo ninakutana na ma Deputy County Commissioners wa sub county zetu 11, regional, nini, registrars of persons wa sub counties the same 11, na civil registrars 11 pia kutoka all sub counties zetu. Madhumuni yetu kukutana, mkutano wetu tunalenga kuboresha the Registration of Persons Amendment Bill ya 2024 na Births and Deaths Registration Amendment Bill 2024. Madhumuni ya regulations hizi ni kuweza kuimplement the Maisha Card number ambayo ni kisheria. Ukishatengeneza sheria lazima ufanye regulation ya kutekeleza yale, na Maisha Card number iko na components nyingi. Iko na component ya ile namba yako ya kitambulisho, ndio sababu inaitwa Maisha Card number. Iko na the baadaye, after that itatoka the third generation ID card ambayo iko na teknolojia mpya. Alafu kuna Maisha Digital ID card, that is the kaleka card kenyewe, na pia the integrated database. Madhumuni ya kuwa na Maisha number ama Maisha Card, one, kuna international conventions. Hata ukiangalia nchi zile zingine utakuta most of them wako na the new ID card numbers ambazo zina conform na new technology. Pia our constitution inahitaji tuwe na hizo document, uwe na kitu ya kukutambulisha na pia uwe na birth certificate na pia katika mpangilio wa serikali, serikali lazima iwe ikijua watu wake wale wako wangapi, wamesajiliwa namna gani. Kama umezaliwa tuwe tukijua uko na cheti cha kuzaliwa. Ni zile procedure tu zetu za kiserikali. Then katika harakati ya kupata ile hiyo huduma Maisha Card number, pia ni ukiangalia constitution yetu imelenga mipangilio yetu kuwa na county governments kama administrative units, na hizo county government utakuta bit of the forms zile unajaza ndio upate ile namba. Inakuulizia pia unatoka county gani, so which county among the 47. So one is to again is to realign that data wherever in terms of the county as per the constitution. So kile nitasema ni kwamba for those wale wako na vitambulisho wakati huu, wale wako na vitambulisho, hiyo namba yako ya kitambulisho becomes your Maisha number. So utaenda ati kutafuta namba ingine, itakuwa ni hiyo namba. Kwa wale ambao wanazaliwa, Wanapewa birth certificate. Ile namba unapewa wakati unapata birth certificate eventually itakuwa ndio maisha namba yako. Kwa hivyo ufikisha madhumuni ya hii, tukitoa mambo mengi ambayo watu wanauliza maswali, utapata ya kwamba namba hii, na ninajibu hiyo kwa sababu kuna watu walisema hii namba unapewa ni ya kishetani. Sasa kishetani, watu wa kanisa, sasa tunashindwa kishetani tunamaanisha nini? Sababu namba yako ya kitambulisho ni ile ile tu ulipewa. Ile namba unapewa kwa hospitali, ukishapewa birth certificate, iko namba huwa unapewa. So hiyo namba ukifikisha miaka 18, you don't have to go back kuuliza mtu, wewe leta sijui vitu zako za shule tuone ulikuwa unasomea wapi ndio tujue ulifikisha miaka 18, na stori nyingi ambazo zinapoteza muda. Itakuwa ni rahisi kwako kupata kitambulisho kipya. Alafu mwishowe utakuja kuona wakati zote tutakuwa tutapata hii kitambulisho mpya, utakuta kuona ya kwamba wale watu wanakaa mipakani itakuwa ni rahisi kujitambulisha, yani hakuna vetting, utakuwa unaenda tu unapata kitambulisho yake na utakuwa unaulizwa maswali mengi, na hiyo itasaidia. Na mwishowe mimi nikiangalia, ama sisi kama serikali, hii mambo ya kusajili watu kupiga kura ni kama haitakuweko, kwa sababu already uko na database. So IEBC haina haja ya kutumia pesa nyingi ati kujisajili kuandika, yani kusajili watu. Now ile expiry period yake, ile 10 years expiry period, ni watu okay, ni sisi hatuelewi, na hii ndio tunataka kuelezea wananchi. Kile kitambulisho ikipeanwa iko na chips. Ile ka chips kana huwa pia kana, so ni lazima at a certain time ubadilishe. So natarajia tutaelezea wananchi vizuri ndio waweze kuelewa. Alafu transition yake itakuwa si ati ni leo tu kesho muende zote. We will transit slowly mpaka tuhakikishe kwamba kila mtu amepata hiyo kitambulisho mpya ambayo tunaita third generation card.
Haya basi, Nimrod, mliomsikia huyo ni kamishna kaunti Bwana Loyford Kibaara akituambia kiufasaha. Kuna swala lolote aliyosema, yote umesikia, ni swala tu ambalo tutakuwa tukifuatilia katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine umuhimu wa Maisha Card hiyo ambayo itakuwa ikitumika. Lakini kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumzikoni ili tusijue pengine mambo yake yapi yanayoendelea kando na taarifa, na tutakaporudi kutoka mapumzikoni, basi mwenzangu Nimrod atakuwa mwenye kuendeleza taarifa hizi za leo. Mie Evans Asiba, twende mapumzikoni.